Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, thamani ya mchango wa wanawake haielezeki, bila ujumuishwaji wao hakuna maendeleo. Tutaisikia hiyo hii leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Wakimbizi Kyangwali, Uganda washiriki maadhimisho ya siku ya wanawake duniani wakijadili maswala mazito na pia burudani. Na kwa upande wa mashinani, Umoja wa Mataifa ukipigia chepuo usawa wa kijinsia. Je, hali ikoje Sudani Kusini? Baki nami tafadhali. Ni Jumanne ya tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2022, siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN hii leo kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika. Na sasa karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake duniani, Umoja wa Mataifa umehimiza kuthamini mchango wao wa kuwajumuisha katika kila nyanja ili kutimiza ajenda ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa na kukabili changamoto zingine zikiwemo la COVID-19 na mabadiliko ya tabia nchi. Flora Nducha anayo maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women, Sima Bahous, pamoja na mchango wao mkubwa, wanawake kote duniani wanaendelea kukabiliwa na changamoto lukuki, mathalani hivi sasa nchini Ukraine ambako athari za vita kwa wanawake na wasichana wakiwemo maelfu ya watu waliotawanywa ni kumbusho kwetu sote kwamba vita vyote wanawake na wasichana ndio wanaolipa gharama kubwa. Pia ameongeza kuwa mabadiliko ya tabia nchi nayo yamezidisha maradufu tishio, lakini wanawake na hasa wasichana wana suluhu ya changamoto hiyo. Amesema tunayo fursa ya kuwaweka wanawake na wasichana katika kitovu cha mipango ya hatua, tukijumuisha suala la mtazamo wa kijinsia katika sera na sheria za kitaifa na kimataifa. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake amesisitiza kuwa pamoja na mchango wao mkubwa katika kila nyanja ya maisha, fadhila wanazolipwa wanawake ni kidogo sana, hali ambayo amesema inapaswa kubadilika kuanzia sasa.
Starting now on International Women's Day, it's time to turn
Kuanzia sasa kwenye siku hii ya kimataifa ya wanawake, ni wakati wa kusongesha mbele mshale wa saa kwa kila mwanamke na msichana kupitia hakikisho la elimu bora kwa kila msichana ili waweze kujenga maisha wayatakayo na kuifanya dunia kuwa mahala bora kwetu sote.
every girl we can build the lives we want, help make the world a better place for us all. Through massive investment in women's training and decent work, through effective action to end gender-based violence, through bold action to protect our planet, through universal care that is fully integrated into social protection systems.
Kupitia uwekezaji wa mafunzo kwa wanawake na ajira zenye staha, kupitia hatua madhubuti kutokomeza ukatili wa kijinsia, kupitia hatua mujarabu za kuilinda sayari yetu na kupitia huduma kwa wote ambayo inaenda sanjari na mifumo ya ulinzi wa kijamii.
Gender inequality is essentially a question of power in a male-dominated world and a male-dominated culture.
Ukosefu wa usawa wa kijinsia kimsingi ni swala la mamlaka katika ulimwengu unaotawaliwa na wanaume.
And power relations must be reversed. Is a question of power in a male-dominated world and a male-dominated culture.
Mahusiano haya ya mamlaka lazima yabadilishwe.
And power relations must be reversed.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Catherine Russell, akiongeza sauti yake amesema katika siku hii tunatambua mafanikio yaliyopiganiwa sana na jumuiya ya kimataifa kwa ajili ya wanawake na wasichana duniani, na tunaongeza ahadi yetu ya kupanua wigo wa faida hizo kwa kila msichana kila mahali. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, asilimia 70 ya wafanyakazi wote wa afya duniani ni wanawake. Wanawake ndio hufanya kazi za matunzo ya bila malipo mara tatu zaidi ya wanaume. Na kwa mantiki hiyo, Umoja wa Mataifa unasema kwa kiwango hiki usawa wa kijinsia katika nafasi za juu utachukua miaka 130 kuweza kufikiwa.
Tukisalia na masuala hayo hayo ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani, tuingie nchini Uganda ambako katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali mjini Hoima nako kumefanyika maadhimisho ya siku ya wanawake yakimulika umuhimu wa ushiriki wa wanawake katika juhudi za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi sambamba na athari za mabadiliko hayo kwao. Shuhuda ni John Kibego ana maelezo zaidi.
Bendi hii inaongoza matembezi ya mabadiliko ya tabia ya nchi kutoka mara 3B hadi mara 3A katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali. Wanajeshi na askari polisi wameshiriki pamoja na vikundi vya wakimbizi kutoka nchi mbalimbali. Mgeni wa heshima amekuwa ni kamanda wa polisi wa wilaya ya Kikuube ASP Richard Asimwe. Harakati hii iliyoongozwa na shirika la Care International Uganda inatekelezwa kwa kauli mbiu usawa wa kijinsia leo kwa ajili ya kesho endelevu, kutambua mchango wa wanawake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi nchini Uganda.
Santa Lamunu ni afisa wa masuala ya ukatili wa kijinsia kwenye ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Kyangwali. Anachagiza ulinzi wa wakimbizi dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
I would want to recognize the fact that climate change affects everyone.
Ningependa kutambua kwamba mabadiliko ya tabia nchi huathiri kila mtu, lakini kilicho bayana sana ni kwamba wakimbizi ni waathirika wakuu, lakini pia miongoni mwa wakimbizi wanaoathirika zaidi ni wanawake. Ndio maana hii leo UNHCR tunaungana na dunia kuenzi mchango wa wanawake na wasichana.
The efforts of women and girls.
Kila baada ya hotuba moja, nyimbo na densi ya kitamaduni vimekuwa vikitamalaki vikibeba jumbe za kukemea ukatili wa kijinsia na uchafuzi wa mazingira. Hilo ni kundi la wanawake la Nyakatehe, jamii jirani ya makazi ya wakimbizi ya Kyangwali. Unajisi wa wasichana na ubakaji wa wanawake wakati wa kusaka kuni vichakani mbali na nyumbani na kutokuwa na uhakika wa chakula ni miongoni mwa masuala ambayo yanaleta bayana athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wanawake. Bi Norini Nampeo ni afisa wa ukatili wa kijinsia na ulinzi wa wakimbizi katika shirika la Care International Uganda.
Without addressing the issues of climate change, the risks within the environment we see today, we cannot save for the future generation.
Bila kushughulikia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi katika hatari kwenye mazingira ya leo, hatuwezi kuwa na uhakika wa kizazi kijacho.
I want to tell all the men in this presence that the future is women.
Nataka kuwaambia nyote wanaume mlio hapa kwamba mustakabali ni wa wanawake. Sisi ndio mustakabali.
The future is us.
Na kufunguka zaidi kuhusu mchango wa wanawake katika suala zima la maendeleo endelevu.
Without the women, there cannot be, we cannot as
Bila wanawake hatuwezi kupata mabadiliko tunayotaka Kyangwali. Bila wanawake hatuwezi kuwa na uhakika wa chakula Kyangwali na hata kuwa na watoto wa kike shuleni. Nahitimisha kwa kusema kuwa pamoja na juhudi zenu zote hizo, tunao wanaume kutusaidia.
we have the men to support us.
Kamanda wa polisi wa wilaya ya Kikuube ASP Asimwe anaeleza wajibu wao kama wanausalama
But to mix this debate,
Ili kuweka suala hili katika muktadha wa usalama, nataka watu waelewe kwamba usalama leo ni zaidi ya usalama wa taifa unaohusisha silaha. Tunaangazia pia usalama wa kiutu. Kwa mfano, je, wanafikia chakula majumbani kwao? Tunapaswa kushirikiana kukabiliana na ukatili wa kijinsia.
Respond to gender-based violence.
Na kuhakikisha wakimbizi kuwa wataongeza bidii katika kukabiliana na ukiukwaji wowote wa haki za binadamu.
As security, we want to
Kama wanausalama, tunawahakikishia kuwa tutajitoa kuchunguza kesi zote za ukatili wa kijinsia na ikiwezekana tutatumia sheria kuwaelewesha kilicho sahihi na kisicho sahihi. Kwa askari mliovalia sare, mna jukumu kubwa kutetea haki za binadamu. Msiwahi kuwa wanaokiuka haki hizo.
Perpetrators.
Densi na tamthilia kutoka tamaduni mbalimbali imeendelea baada ya hotuba.
Punde ni mashinani, utamsikia kiongozi mkuu wa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, UNMISS, katika ofisi ya Torit akizungumza usawa wa kijinsia katika eneo hilo. Baki nami tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vilevile katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali. Na unaweza kupata matangazo yetu na taarifa nyingine mbalimbali kupitia katika news.un.org/sw. Huo ni wavuti wetu ambapo utapata makala, video pamoja na maelezo, na kipindi chetu cha redio kinapatikana hapo vilevile. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia. Miradi mbalimbali ya Umoja wa Mataifa na mashirika yake na wadau wake kote duniani imeweka wazi ukweli kwamba vikwazo mbalimbali vinavyowakabili wanawake vinapoondolewa, Wanawake wanakuwa chachu ya kuleta mabadiliko makubwa chanya katika jamii. Mfano wa karibu ni katika mkoa wa Kigoma nchini Tanzania, ambako kupitia mradi wa pamoja Kigoma KJP chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF na kituo cha biashara cha kimataifa ITC, wanawake sasa wanatoa mchango mkubwa wa maendeleo katika jamii yao. John Kabambala wa redio wa shirika wetu Kids Time FM ya Morogoro, Tanzania, amesafiri mpaka mkoani humo Kigoma na kushuhudia hayo na kutuletea taarifa hii.
Mradi huo wa ushirikiano wa pamoja Kigoma, moja ya kundi lililohusishwa ni wanawake vijana kupitia vikundi vilivyoundwa kwenye maeneo ya utekelezaji wa mradi katika wilaya nne mkoani humo: Kasulu TC, Kasulu DC, Kibondo DC na Kakonko DC.
Baada ya kupeleka mrejesho nyumbani wa semina, kwa kweli mume wangu kwanza alisita.
Huyo ni Leokadia Isdori, mkazi wa kijiji cha Katanga, wilaya ya Kakonko, mkoa Kigoma, anaendelea akisema.
Yale kushimba yale mashimo tu nilitumia shilingi 15,000, wakati mwanzoni nilikuwa natumia 40,000. Mpaka sasa hivi mzee amehamasika vizuri, kwa sababu mwanzoni kweli alikuwa anafanya kama hataki, lakini sasa hivi baada ya kuwa ameona matunda ni mazuri, mahindi ni mazuri, amehamasika. Yaani tukienda kuangalia ile shamba, naye anahamasika kwenda kuangalia mara kwa mara. Hata watoto wanasema mwaka huu ugali ni wa kutosha.
Rosalia Kiliani ni mkulima wa maharagwe mkazi wa kijiji cha Kumuhama B, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Yeye pia ni mnufaika wa mradi wa KJP. Ni yapi aliyopitia hadi kuwa na mafanikio?
Kuyu mwaka twalimye ibigori havyonka n'ibiharage havyonka.
Huu mwaka tumelima mahindi na maharage, na sasa maharage tumeanza kuvuna na mavuno ya maharage yamepatikana kwa wingi.
Tumaze gusugura ibiharage, ibigori ntiturasugura,
Lakini inavyoonekana mahindi japo hatujavuna, tunatarajia kupata mazao mengi ukilinganisha na miaka ya nyuma ya zamani.
lakini ibiharage nivyo twasuguye. Baada yo kutwigisha ngene batera ibiharage,
Nilikuwa napata magunia kidogo, lakini kwa sasa ninavyoona nitapata magunia kuanzia 20.
kilimo ca nonaha twabonye twasuguye ibiharage vyinshi
Na haya ni mafanikio yaliyopatikana baada ya kujiunga kwenye kikundi.
kuriko nkiko twahora turima kilimo cha kawaida.
Hapo mwanzo nilipigwa sana na mume wangu akitaka nisijiunge na hicho kikundi, lakini nilivumilia, nikawa naenda kiuficho, na sasa matokeo yanaonekana, maana ninachokipata namwonyesha mume wangu, kwani kila nikimwonyesha anafurahia.
Ntanza kuja mw'ico gikundi yaranyankirana akankubita inkoni zitamba, yani yarankubita cane mpaka nkaja ni mw'inkodi kuko yarambuza kuja mw'ico gikundi. Lakini baada ya kuguma ndagenda ndiyumiriza nkaca ndamwereka vyo mvanyeyo hariya, ubu ntamvuga araberwa
Na yeye sasa hivi ameamua kujiunga na sisi baada ya kuandika barua ya maombi ya kujiunga na kikundi. Na kwenye familia yangu sasa hatuna njaa, lakini pia tunaendelea kupata ujuzi mbalimbali, mimi na mume wangu, ambao unatuwezesha kuendesha familia yetu.
kuko nta nzara dufise, nta nzara dufise kandi n'indya turi kumwe. Kwanza mw'ico gikundi yaciye asega yandika ibaruwa ya maombi yiyunge mu gikundi kwa nawe narimwo mw'ico kikundi co ndimwo. Kwa hiyo tulima kugukwirikira ngene batwigishije na wene yize.
Kwa upande wake, Helen Bulaheze, mkazi wa kijiji cha Kibingo, halmashauri ya wilaya ya Kibondo, ameona mabadiliko ya afya za watoto wake waliokuwa na uzito pungufu baada ya kulima viazi lishe na kutumia nyumbani kama chakula chenye virutubishi, na sasa watoto wake wameongezeka uzito kama anavyofafanua.
Hii mbegu niliyoishika ni aina ya kabode ambayo kiazi chake ndio hiki hapa. Mavuno yake ni mazuri sana. Hiki kiazi kina rangi ya karoti, kinaongeza nguvu mwilini. Nyumbani hiki nakitumia kwa sababu ya lishe. Nina watoto wadogo chini ya miaka 5, kinazuia utapiamlo kwa watoto wadogo. Mbegu nyingine ambayo ipo ni Naspot. Na hii Naspot ina aina mbili. Kuna Naspot ya aina hii hapa ambayo kiazi chake ni hiki hapa, kina rangi ya karoti na chenyewe kwa ndani, na nyingine hii hapa kiazi chake kina rangi nyekundu kwa ndani, kinaongeza damu. Hii hapa, hiki hapa kinaongeza damu mwilini kwa kina mama wajawazito. Hivi hapa vimeongeza kwenye familia kitu kikubwa sana, maana watoto nilikuwa nikiwapeleka kliniki uzito ulikuwa unapungua, lakini tangia naanza kutumia viazi hivi nikiwapeleka kliniki maendeleo yao ni mazuri sana.
Na sasa ni mashinani, tumsikilize Caroline Waudo, msimamizi mkuu wa ofisi ya UNMISS Katika eneo la Toriti huko nchini Sudani Kusini, akizungumzia usawa wa kijinsia.
The implementation of the gender parity policy
Utekelezaji wa sera ya usawa wa kijinsia unaendelea vizuri na imesaidia wanawake katika operesheni za ulinzi wa amani, kwa sababu sasa tuna wanawake wengi zaidi wanaojiunga na operesheni za ulinzi wa amani, wote kama wanajeshi na wafanyakazi wa kiraia.
is very progressive and has supported women in the peacekeeping operations, because now we have more women joining peacekeeping operations, both as uniformed personnel and civilian personnel. We have more women in leadership, and I would like to see a 50-50 of women and men, especially in leadership positions in the UN.
Tuna wanawake wengi katika uongozi, na binafsi ningependa kuona tunafikia usawa wa asilimia 50 kwa 50 ya wanawake na wanaume, hasa katika nafasi za uongozi katika Umoja wa Mataifa.
Shukrani sana Waudo kwa ujumbe huo, na basi mimi kufikia hapo sina la ziada. Nashukuru sana wote walioshiriki katika kuandaa matangazo haya, na ninakutakieni jamii nzima na wanawake kwa ujumla siku njema ya kimataifa ya wanawake duniani. Mimi ni Arnold Kayanda na ninakutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.